How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anaagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa. Ataagiza keki gani? Samahani, ningelipenda kuagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa ya binti yangu.
Sawa, unaweza nieleza ni keki aina gani unayotafuta?
Binti yangu anapenda chokoleti. Nadhani keki ya chokoleti itafaa. Unaweza weka fuu juu yake?
Hakika, tuna keki ya mviringo na ya mraba. Ungependa ipi?
Ya mviringo tafadhali.
Sawa, binti yako anaenda kuwa na miaka mingapi?
Atakuwa na miaka 12.
Sawa, basi tutatayarisha mishumaa 12. Ungelipenda kuandika ujumbe?
Ndiyo. Tafadhali andika sikukuu ya kuzaliwa.
Sawa, ungelipenda maandishi yawe katika rangi ya waridi? Kama ni hivyo, tutaiweka kwa sahani nyeupe. Vinginevyo, tutaweza kuandika kwa rangi nyeupe na kuiweka kwa sahani ya rangi ya waridi.
Tafadhali andika kwa rangi ya waridi na uiweke kwa sahani nyeupe. Ataagiza keki gani? Mwanamke anaagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa. Ataagiza keki gani? Samahani, ningelipenda kuagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa ya binti yangu.
Sawa, unaweza nieleza ni keki aina gani unayotafuta?
Binti yangu anapenda chokoleti. Nadhani keki ya chokoleti itafaa. Unaweza weka fuu juu yake?
Hakika, tuna keki ya mviringo na ya mraba. Ungependa ipi?
Ya mviringo tafadhali.
Sawa, binti yako anaenda kuwa na miaka mingapi?
Atakuwa na miaka 12.
Sawa, basi tutatayarisha mishumaa 12. Ungelipenda kuandika ujumbe?
Ndiyo. Tafadhali andika sikukuu ya kuzaliwa.
Sawa, ungelipenda maandishi yawe katika rangi ya waridi? Kama ni hivyo, tutaiweka kwa sahani nyeupe. Vinginevyo, tutaweza kuandika kwa rangi nyeupe na kuiweka kwa sahani ya rangi ya waridi.
Tafadhali andika kwa rangi ya waridi na uiweke kwa sahani nyeupe.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.